Moja kwa moja na kunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma ambapo kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga ameendelea na ziara yake maeneo ya magharibi hii leo akizuru kaunti ya Bungoma ili kusajili wanachama wa mrengo wa Azimio. Na mpisha mwanahabari wetu Janet Okumu na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Kuona watu wa chungwa. Naona sasa ukumbi umejaa chungwa. ODM. ODM.
Hafla hiyo imefanyika katika uwanja wa Posta Ground ambapo imekuwa na viongozi wa pembe zote za magharibi na wengi wao wamefurahishwa na hatua ya Raila kuzuru magharibi. Aidha, Raila ameikashifu serikali baada ya kushindwa kutimiza ajenda yao kuu ya bottom up. Hii ni baada ya serikali kuu kupandisha bei ya mafuta, swala linalofanya gharama ya maisha kupanda na bidhaa zingine muhimu za kimsingi.
Bwana Ruto lazima aheshimu mahakama. Na tunaambia hakimu mkuu Bi nani Martha Koome, wacha hii mambo ya usharati.
Vilevile Raila amesema kutoza Wakenya ushuru wa juu si suluhu, bali rais apambane na ufisadi ambao unakolea kila kuchao. Wakati huo huo, Raila ameorodhesha vipengele muhimu ambavyo Mkenya anatakiwa kuvienzi maishani. Raila amesema kila Mkenya ana haki ya kupata ajira ambayo ni wajibu wa serikali kuu kubuni ajira hizo kwa Wakenya. Ameendelea kusema kila Mkenya ana haki ya kupata afya bora, haki ya kuishi na vile vile haki ya kupata elimu.
Haki tano ya kibinadamu. Haki ya kwanza ni haki ya kuishi, haki ya maisha, the right to life. Ni haki ya kupata chakula, the right to food, right to health, good health, haki ya afya, kuna afya sawa. Kila Mkenya kama ni mgonjwa, ana pesa au hana pesa, anapata matibabu sawa sawa, right to good, to health, health care. Ndio sababu tukaongea juu ya mambo ya Baba Care. Nne, right to education, haki ya kupata elimu sawa sawa. Kila mtoto ambaye amezaliwa, hata kama wazazi hawana pesa au wana pesa, anapata elimu sawa kuanzia nursery kupitia primary, secondary mpaka chuo kikuu. Tano, right to employment, haki ya kupata ajira. Kila mtu ambaye amekuwa mtu mzima sasa ana haki ya kutafuta ajira na apate ajira pale anaweza kupata riziki yake ili yeye aweze kunini kuinua jamii yake. Hizo ni haki tano.
Hata hivyo, swala la rais kuingilia mahakama Raila amelikashifu huku akisema Ruto kuingia uongozini ni kwa ajili ya mahakama, kwa hivyo idara hiyo iheshimiwe. Hivyo basi amemsihi Martha Koome kutoshawishiwa na wanasiasa kiurahisi, huku akimsihi kufanya kazi yake kwa ufasaha.
Ati wewe nasema njoo sisi tuongee. Na yeye sasa anasema mimi nakubali sasa. Tuende kwa pamoja, tukae pamoja. Ah bwana, hiyo hatutaki.
Janet Okumu, Runinga ya Magharibi.